Yaani ni ndo kwanza naona ananichelewesha. Shoga yuko wapi?
Yaani toka huko mnapiga makelele haya kulikoni?
Shoga yangu unapitwa. Yaani nakwambia toka muda wote tunakusubiri.
Mpe shoga yangu, shoga yako afumaniwa uko na taarifa shoga yangu. Fanya tuende, nakwambia ni kama unachelewa. Wewe fanya tuende shoga yangu, upo.
We, sikwambii.
Nani tena?
Si kule. Kule juu juu. Anamwambia we.
Hey! Ah, kama naona. Kumekucha.
Nasikia sauti kali imefika.
Hatari.
Mhm. Wapi?
Ah. Hao ni marafiki zangu. Kuna mzigo tu alikuwa amekuja kuniletea kaka. Hamna chochote kile.
Oh. Ina maana unachukulia mimi kama mtoto mdogo, si ndivyo? Kwamba mnachokizungumza mimi sikielewi. Ha?
Lakini mbona tujiongee chochote kibaya?
Lakini nini? Wakati mshapanga kwenda kumfumania mtu, si ndivyo? Hmm? Utakuwa lini lakini wewe? Eti Siti.
Kuharibiana mudi tu.
Hey,
Halo.
We.
Wembe.
Nakwambia tena na sitorudia tena haya maneno. Sitaki mdogo wangu aharibiwe. Tafuta mdogo wako umuharibu, umenielewa?
Shika zako wewe kwanza, afu ndipo je kushika zangu mimi.
Na kaka weka shoda wangu namtaka umwambie.
Hey, Wakule!
Mpe shoga yangu wewe.
Oya.
Hey.
Oya.
Oya, mfuko wa soda ulikuwa hujui.
Takuzingueni.
Senye tukuzingua tukuoneshe show.
Umzingue nani? Unatuweza sisi.
Utujui, Hey.
Tuko wawili lakini baba tuna nguvu.
Umo umo unavyotaka tunataka.
huko. Hey.
Siti. Hawa ndo marafiki mwema kwako. Hmm? Ndio unajiona tayari umefika, yani umepata rafiki ambao wanakupa maadili mazuri, ndio hawa?
Lakini kaka, hakuna kitu chochote kile kibaya. Yaani nakwambia te.
Gani?
Ha! Kujifanya mtu mwema kumbe hana mpango wowote.
We, mtoto wa kike hapigwi kaka wewe upo. Toka lini una mibavu yako kumpiga mtoto wa kike? Huna haya kaka wewe.
Oya we, nisikilizeni kwa makini sana nyinyi punda. Sana sana wewe bonge, utoa mishavu yako kama paka wa Malindi wewe. Nitakufanya kitu mbaya wewe.
Kama unanitaka sema.
Mimi nikakutake wewe mwanamke gani wewe uko sawa sawa, ni ujulikani kiuno, tumbo wala ziwa. Oya, oya nisikilizeni nyinyi wapumbavu.
Sasa leo kwa sijika kiuno, mimi unaifanisha naye unanitaka. Ovyo.
Nasikia sauti kali imefika, inanita, nipo kwa juu, inanibidi nami kuitika bila kusita, kwamba nipo maibu. Be is to do, kuwa ni kufanya, nami nitafanya lolote ili niwe wa kwako. Be is to do, kuwa ni kufanya, nami nitafanya lolote ili niwe wa kwako. Sometimes I feel to lose you, najisikiaga kama nakosa raha.
Subiri basi na mimi
Nakwambia niache.
Sasa unasema tulivyokubaliana. Kwani hivi si ndio tulivyokubaliana?
Hujaridhika kuona nataka nirudi mimi kwa 2000 chako?
Nifikirie na mimi ujue. Sijatosheka na nina miaka 2 mwenzio sijafilimba ulembe.
Wewe una wazimu. Eti nina miaka 2 sijafilimba ulembe. Kwa hiyo nataka ukanifilimba mimi kwa 2000 chako. Si ndio hivyo?
Kumbuka makubaliano yetu. Aidha ungekuwa uitake 2000 ungeniambia nikuzidishie mwanzo.
Sawa.
Tumekubaliana 2000, ongeza dau basi.
Mimi kwa sasa sina hela. Ila nitaweka bondi simu.
Hayo ndo maneno. Eti.
Kila jambo lina mwisho wake, KIPUREPURE, maisha yanabadilika. Alikuwa moto usiozimika, maneno mengi kama hayana kikomo. Hakusikia wazazi wala jamii, akaona dunia ni mchezo tu. Marafiki wakamshangilia, njia mbaya wakaipa sifa, lakini mwisho wa kila safari ukweli hujitokeza wazi. Usidharau ushauri wa leo, kesho unaweza kuhitaji. Maisha hayacheki kila siku, yanafundisha kwa vitendo. KIPUREPURE, upepo ukibadilika, moyo nao hubadilika. Mapenzi si mchezo wa dakika, ni ahadi ya maisha ya bure. Macho yakifumbuka, makosa hugeuka somo. Moyo ukipenda kwa kweli, msamaha huleta tumaini. Kijana mwema katafuta.
Unajua mimi bwana sasa hivi bachela bwana, shemeji yako hapo muda mrefu kweli kweli.
Ndio.
Umenifahamu eh? Na mimi hasa mambo ya toto sasa mimi si mambo yangu. Lakini wewe bwana mimi nakujua kwenye ngozi hujai kufeli. Tufanye maarifa kama kijimesi au wapi, lakini tupate le
Ah, una wazimu wewe.
kidogo tukaoshe.
Kwenye mesi ah. Mimi kwanza sasa kwenda mesi sasa si mambo yangu. Mimi ulevi si mambo yangu.
Na mimi si mlevi, mimi nataka nikabutue tu nipunguze uzito mwanangu.
Wewe unaongea kwenye kubutua?
Basi.
Sasa uko ongee tu moja kwa moja tu, hamna kupinda pinda. Sikiliza bwana, nikupangilie kitu. Haina haja kwenda tamesi bosi wangu.
Sasa wapi?
Vitonga viko hapa hapa mtaani.
Eh bwana.
Ah!
Wewe usiniambie bwana.
Babu, kuna Azam TV mtaani, burudani kwa wote.
Mbona mimi hajanifika mpaka leo?
Ah, wewe
Unajua mimi vitoto vya mtaani hivi vinaniogopa ogopa, vinaniheshimu heshimu.
tatizo leo umenunua vingamuzi vingine. Azam TV burudani kwa wote. Nisikilize nikupangilie. Kuna mtoto babu. Unakumbuka ile nyumba wanamgonga hata kwa buku. Babu ndo imeingia hapa mtaani babu.
Ndio.
Buku tu.
Hey, wapi hiyo?
Na
Hebu fanya maarifa basi na mimi nikapone mwanangu. Unajua mwanangu nina mpiru mzito.
babu, mimi kila siku mpaka namba zake nimezihifadhi. Saa 8 za usiku ukimshtua tukimpigia tu.
Sunje. We. Vipi baba? Naona ganda ganda. Vipi?
Makaa shwari.
Arisho.
Shega.
Vipi ma stress au?
Ah, baba. Unajua nini?
Sijui.
Yaani hapa nilipo mimi nina hasira kama zote yani. Ushafahamu? Yaani mimi nimechanganyikiwa, unajua nimechanganyikiwa.
Sasa kilichokuchanganya wewe kitu gani? Naona mbona unataka kunichekesha hata sitaki kucheka.
Unajua nini?
Sijajua bado.
Yaani mdogo wangu mpaka sasa hivi ninachomfahamisha hanielewi. Dakika za mwisho nilimwambia humu ndani asiondoke, tufanye mazingira ya kupika humu. Ushanielewa? Wamekuja sijui vishoga vyake fulani hivi vibonge vibonge hivi, na kuna dada mmoja mwembamba mwembamba malaya malaya mpampa mtaani hapa. Oya, wale ndio wananiharibia mdogo wangu mimi.
Na juzi nimemalizia kichakani.
Uhakika.
Babu ya kichakani raha, sema sema babu kichakani shida yake kwa wasiwasi. Mara hivi unaangalia hivi. Lakini babu kichakani hana noma.
Sikiliza mwanangu. Wewe namba zake kama umehifadhi, wewe mwanangu ntilie namba hizo maana Ah, so dalali, wewe si umesema burudani kwa wote?
Kwa nifanye medalali.
Na mimi burudani nataka nifike hiyo mwanangu, akiharibiki kitu mimi na wewe si wana mwanangu, utakuoa.
Babu sunge msubiri shemegi babu.
Ah, tulia.
Kupiga babu lakini demo na mambo mengi, mzigo kupiga mzigo na tumbo lako hilo.
Wewe tulia mwanangu, mega nguo ya zamani mwanangu, hizo shome mwenyewe ndo ile.
Ila laini hii ndo nampata direct hii.
Mimi napiga sasa hivi mwanangu, hapa hapa. Anaitwa nani?
Ah, mimi nauliza jina. Naomba kuuliza jina, wewe unataka kuoa utauliza utake jina la nini?
Basi imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Imeisha, ngoja mwanangu ikitiki hapo hakika. Inaita mwanangu.
Hello.
Hello, mambo?
Poa, vipi?
Poa tu, mzima?
Mzima, niambie.
Ah, mimi niko poa bwana. Unajua na kutafuta muda mrefu lakini na simu yako imekuwa iko biza.
Wewe nani ndio unanitafuta kwa muda?
Ah bwana, maswali mengi ya nini bwana? Pesa ndio inaongea bwana. Pesa ndio inaongea bwana. Mimi nimefuatilia ngo zako nikajua unanifaa, nikaona bwana tusipoteze muda mambo ya kizamani tena tutambulishane sijui na nini.
Haya, kama pesa inaongea basi niambie. Pesa inaongea, unataka nini kutoka kwangu?
Ah. Hiyo mtoto anajikosha. Nataka nini? Mimi nataka tuonane, lakini nataka uje kwangu.
Kwako?
Nataka uje kwangu mimi, kwa sababu unajua mimi bwana, mimi unajua tena tuna saa zangu mageto mageto mimi si zangu. Wewe njoo kwangu tunaelewana, kila kitu kiko fresh. Mimi niko peke yangu.
Sio nakuja huko, umenifanyia mtego pia anakuja na nifuma huko.
Mtego wa nini?
Unajua mimi sipendi heka heka.
Wewe usiwaze mtego wa nini? Wewe usiwe na wasiwasi. Mimi hela nitakupa ya kutosha kama wana 5,000. Ah, mimi nakupa pesa, ukinipa burudani, ukinifurahisha, tunafurahishana.
Sawa, hamna shida. Mimi nitakuja pesa. Maana mimi nilikuwa nina shida na pesa na nitakuja. Wewe unataka kuniambia bei gani nitakupa mpaka nije huko kwako?
Wewe unachotaka tutaelewana, hakiharibiki kitu.
Sawa, nielekeze basi nije sasa hivi chapu mimi na.
Ushanijua kwanza?
Nikija huko nitakujua kwa sababu kila
Wewe utanijua wewe, wewe ukishakufika pale uliza kwa Beka Dranka.
Haya, sawa.
Fika pale ile nyumba ipo kwa juu pale ile ilolazwa bati. Nitakupigia simu pale nitakupa.
Unaelewa? Yaani unaniharibia mpaka mimi mwenyewe nachanganyikiwa, nashindwa kufanya kazi zangu za msingi. Alafu wale step wewe wanakuja hapa nyumbani wanamchukua mdogo wangu na kumpeleka kwenye malanguro.
Hilo tatizo baba. Jomba hilo kwanza pole. Alafu nikuulize swali. Kwani unaonaje ukamtafuta mtu ukampa? Yule alikuwa naye pale nani yake yule?
Vipi?
Yule alikuwa yani nimepita chochoro hapo nimemkuta kasimama na mshikaji. Labda mimi nilifikiri boyfriend wake, rafiki yake nini? Labda taarifa unazo wewe mwenyewe, mimi sijui.
Ah. Wewe mshikaji yuko vipi?
Bana, sijui nikwambieje, maana mimi sijashughulikia kiufupi, lakini nimemkuta yeye sinamjua City.
Nisubiri.
Kumekucha. Leo kumekucha kitaumana. Mjomba tunaenda kuua.
Hebu tulia. Huyo mshikaji unamjua sio?
Mimi muona lakini sijamzingatia vizuri. Lakini hii baba mbona anashoka unaenda kuua? Sikia mwanangu, sasa hivi tuanze kisaikolojia, tunaenda tunambamiza pale, tukishambamiza tunamkabidhi mzigo. Yaani ni kujihangaisha siku zote hizo, mtu wenzetu achana nalo hili.
Mimi nataka mguu babu.
Sasa ukikata mguu sasa yule atakuwa hakupunguzii jambo. Yule unamchukua unamkabidhisha fresh.
Kotie, kotie. Hebu nisikie, mimi yani kichwa kishachanganyikiwa, unajua vipi? Mimi nataka huo mguu ni ukati, kishakata mguu niweke huko ndani kama kumbukumbu.
Wewe sasa unataka kumchekesha. Sasa atakuwa shemela gani? Sasa wewe unataka ukae na mzigo, wenzetu tukambamize, tumkamate, amuoe, kesi iondoshe, uondoshe huo uoza humo ndani. Wewe kila siku unakuwa ma stress tu, kila siku unachanganywa akili wewe tu. Unakuwaje wewe? Hem, litupe hilo twenzetu, tupa achana nalo ile, achana nalo twenzetu. Mshikaji yenyewe huyu hapa.
Oya wewe.
Huyu.
Hebu njoo.
Huyu hapa, huyu ndio.
Vipi? Oya nakuwa.
Huyu ndio.
Kama kawa mimi njoo. Mbona uko unaogopa ogopa mtu line line wewe vipi? Vipi shwari?
Watoto gani mbona mnajia hafu hafu kama mnaonekana hamna sura za kutabasamu?
Ndio huyu.
Oya sikiliza. Kwanza nataka uti kipindi kirefu sana mimi nilikuwa nakutafuta. Sijui unanielewa? Lakini leo ndio umefika mwisho wako. Wewe kwa mfano, hebu niambie kwa mfano, kama mdogo wako anaharibiwa, wewe unachukuliaje yani?
Rasta.
Unanifunga funga bosi wangu.
Babu we, hebu oya sikiliza, oya nitakukata makata fungo sasa hivi kuba babake oya.
Basi.
Nitakuzingua ujue.
Nanyosha maelezo. Rasta, nanyosha maelezo. Sijajua kama uko siasa kiasi hicho rasta.
Oya, ni maelezo babu vipi?
Hili ndilo hili. Ndiye huyo.
Naomba muonge.
Na mkwanza funga hii saa. Funga saa. Oya.
Fanya faster. Ndiye huyu, huyu ndiye.
Hao ndiye amefanya nini rasta?
Ndiye. Oya mwanangu we. Sio mloka pale chini na siti we. Wewe si ndo loka na siti we. Eh? Huyu ndiye. Huyu ndo nilomkuta naye huyo. Sasa wewe
Naeleza maelezo yote. Sifichi hata kitu hichi.
Moyo hemu tulia, utulizane kuwa kipepeo, ukipepea kuwa na amani moyo. Kweli moyo.
Oh, sikiliza. Mimi kweli mdogo wako nimemtongoza. Lakini sije kufanya naye hata siku hii.
Ah. Wewe ndiye huyu.
Rasta.
Huyu ndiye huyu.
Subiri, subiri.
Piga katafunua kwanza huyu.
Rasta, subiri, naeleza yote, naeleza yote. Sibakisha tena neno hili rasta, naeleza yote. Mimi mdogo wako nimemtongoza lakini na pia mimi sije kumfanya hata jambo lolote.
Muongo huyu.
Oya, sikia.
Sikiliza, ukweli uko hivi. Nani ndugu yako ni mtu wangu wa karibu tu, lakini kuna mtu ambaye anatembea naye ila sio mimi, na pia.
Haya, nani?
Tuambie.
Kuna jamaa mmoja ana kitambi kitambi hivi. Anaitwa Bakari.
Unapata wapi?
Anakaa nyumba kwa baada kwa biashara nyumba ya juu pale. Yaani ana madevu madevu kama langu ka saluni hivi.
Haya mwanangu atupeleke. Tupeleke. Twende huko.
Twende. Na
Basi basi.
Wapi tuone.
Umu. Ustazi niombee basi.
Basi basi.
Niombee ustazi.
Tulia hapo. Basi basi. Ni humo.
Ustazi ataniua huyu rasta. Ni kaa kati. Umu. Basi. Ustazi, sogea ataniua huyu.
Odi odi odi. Oya, kuna nini?
Ustazi kaa hapo, ustazi kaa kati.
Basi basi basi.
Wewe toka huko ndani.
Karibu.
Oya kaa chini. Ukikimbia oya mkamate huyo. Kaa chini hapo.
Oya vipi mbona mnakuja kwako?
Kubwa wako wewe usikie. Nikwambia vipi wewe?
Kaa pale kaa kaa.
Kuniuza au?
Hapana. Wewe unaenda kaa chini baba. Wewe. Ulijikuta jogoo, si ndivyo? Ulijikuta jogoo eh? Sasa wewe si umeonja utamu? Sasa mimi nakuonyesha utamu.
Ah, muoe huyu bwana, huyu amuoe. Kaa kitako hapo. Kaa kitako hapo. Ah, tulia. Shehe. Mtu wenyewe ndio huyu hapa.
Ndio huyo mhusika.
Eh, huyu ni mhusika yenyewe.
Okay. Sawa.
Ah, kumbe una watoto ndani. Alafu unafanya mambo. Oya wewe dogo, ingia ndani pumbavu. Ingia ndani. Bora utoke.
Mwanangu umefanya nini wewe? Mbona umeniuza rafiki yangu wewe?
Sijakuuza bwana. Wewe unafikiri kipigo hicho mimi sindataja wewe?
Basi sasa.
Mimi mwenyewe nawashwa wote hapo makwaji.
Ninachokitaka mimi ni kitu hichi kimoja. Niambie bosi wangu tunataka nini?
Kimoja tu.
Nini?
Sasa tunataka kitu kimoja tu.
Tunataka kitu gani?
Huyu amuoe.
Ah, nikamuoe mashamba.
Mwanangu wewe umemtaka mwenyewe.
Basi basi.
Imani ikirejea moyoni, familia inaweza kusimama tena. KIPUREPURE mtu hubadilika akikubali kweli moyoni. Mapenzi yanahitaji subira na uaminifu Tamaa, maisha yana nafasi ya pili. Leo ni somo kwa wote, kesho inaweza
Mume wangu. Mume wangu.
Makosa si mwisho wa maisha, kubadilika ndio.
Mume wangu.
Bwana, kwani hujui kudharauliwa?
Kipurepure.
Ukiona mtu kakaa katulia anafanya mambo yake, basi mwache kama alivyo. Sio unakuja unashtua shtua tu, wewe mgonjwa ni?
Kwani mimi kuna kosa gani ambalo nimelifanya jamani? Hivyo kukuita?
Wewe kosa lako ulijue. Ulivyokuja na timu yako hapa na kundi lako mkanilazimisha kuoa mimi. Kwani mimi nitakwambia nakutaka kukuoa mimi?
Kwani mimi ndo nilofanya hivyo? Si umeataka mwenyewe?
Uliyataka wewe. Tena nisikilize. Mimi leo jina la mume wangu sitaki kulisikia. Mimi jina langu Bakari. Kama mlikuwa mna shida kuolewa, mmekaa mshavunda hamjaolewa ndo niletee mie kesi, utajuta.
Kila jambo lina mwisho wake. Kipurepure, maisha yanabadilika. Alikuwa moto usiozimika, maneno mengi kama hayana kikomo. Hakusikia wazazi wala jamii, akaona dunia ni mchezo tu.
Halo.
Marafiki wakamshangaa.
Poa, mzima? Niko poa, sijui wewe.
Poa, mbona umepoa hivyo shoga yangu?
Ah, mambo tu ya kawaida shoga yangu.
Kwanza nataka nikuulize swali. Kwanza wewe umeolewa hata kutuambia hujatualika shoga. Kuna nini kimekukuta? Eh? Unatuchukia hivyo hata kutualika harusi yako shoga yangu. Tumekukosea nini wewe?
Sio hivyo shoga yangu. Yaani nakwambia ni hafla tu, yote kaka ndo kayasababisha hivyo.
Yaani nakwambia sisi tumetoka huko tumekufuata mpaka nyumbani. Tuna bonge la mtoko shoga yangu. Yaani nakwambia wewe acha tukasema hapa bila sisi hatuendi. Tunafika kwako tuambiwa tumeolewa. Haya, umeolewa wapi shoga wewe?
Ah, nimeolewa tu maeneo huku huku, sio mbali na nyumbani.
Iwe yeye iko vipi? Maana hata kutualika, eh?
Shoga yangu, mambo mengi. Kaka alikuja na watu wake pale, kuna jamaa nilikuwa nimeenda kumuona. Nashangaa tu hafla watu wao bibi weje. Na shehe hapo hapo ndoa. Bibi wewe nilichanganyikiwa. Hivi ninavyokuambia bibi wewe nipo kwangu huku.
Basi hongera yako japo hatujaalikana tena. Tutafanya nini tena? Kwa hiyo ndio vipi mambo yetu ndio yameisha tena maana ushakuwa mke wa mtu.
Shoga yangu, nyie fanyeni tu mje huku, mimi nadhani tutaongea yote mkija huku.
Waje ni shoga yangu kana kuona. Nakuja huko huko kwanza tunakuja. Ana wewe sisi kwa kuolewa.
Aya bana, njoo basi nakusubirini. Aya.
Kipurepure.
Hamna bwana, mtambo una bando huo.
Ah, wewe unaangalia video ambazo hazina sauti. Simu au simu imekupa speaker hii. Ah, watoto siku hizi mmekuwa wabovu kishenzi. Siku hizi kidogo tu unakuta mtoto anaperuzi simu katoa sauti, anaangalia zake. Ah, watoto vipi mwanangu, mbona si zamani hatukuwa hivi?
Sasa utaka makelele.
Sio hivyo, zamani sisi tunaangalia mpira tu. Yaani mtu unakuta una kibando chako cha 500 ile unaangalia zako mpira tu. Ah, watoto siku hizi wako busy
Mzigo una bando huu mwanangu.
Acheni mambo zenu hizo.
Kwa sasa ule mchongo ni vipi mwanangu?
Mchongo uhakika, sema wewe unazingua utoi pesa. Toa pesa mwanangu upate kitu. Mimi nishakwambia hizo dili zote hapa ndo kwa dalali mwenyewe. Ah!
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaona ile?
Ah, kama kawaida kibaragashia nini? Ah! Ustazi huyo. Ustazi Kipurepure. Ah! Jembe. Wewe ni jeshi bwana. Oya. Mshikaji unamuona?
Nimemuona.
Ewa, juzi tu kakamatia. Oya, oya, sikia kwanza, sikia kwanza.
Ile Unakwambia nimeingia pale kaja kaka yake na misahafu na mabusati tafrani pale wakanipatika mzigo.
Mr. Kipurepure. Unajua wanasema vitu vizuri huwa havihitaji haraka. Sasa wewe ndugu yetu umepata kitu kizuri, Kipurepure. Ah!
Alafu ule mchezo unahitaji hasira.
Oya. Mwanetu sema kabau, kabau kuna kile kimchezo din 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 din.
Ndege mjanja kanasa kwenye tundu bovu.
Oya.
Ila nikufahamisha sasa nafurahi nini? Kwani unafikiria unanikuta mimi mazuri? Sasa wewe shida yako ndio hiyo hivyo. Wewe ukishakung'ang'ania jambo ndio hilo hilo. Kwani sasa mshazungumza lishaisha?
Amepaniki. Ah, tulia, unapaniki. KIPUREPURE.
Mchezo taji hasira bana.
KIPUREPURE.
Ndege mjanja kanasa kwenye tundu bovu.
KIPUREPURE. Ah, walai mimi ataniua huyu jamaa.
Oya, kwa hiyo mwanangu nikaamua kuweka.
Ah, mimi sina kwambia bana, mshikaji kuruka ruka ndi ndi ndi. KIPUREPURE.
Shoga mkondo umeolewa hapa?
Ndio nipo hapa kama mnavyoona.
Si haba shoga yangu nimepata mume. Si wenzako ndio tupo hapa.
Hata sio ya kusema. Bora tu mnyamaze kimya. Kwanza shoga zangu niliwahamisi.
Hujanishinda mimi shoga yangu, kwanza nimekumisi.
Haya, huyo Chibonge yuko wapi?
Wamuulizia Chibonge biwe kapata bonge la bwana, nakwambia na Range, nakwambia gari, unajua magari shoga yangu.
Range Rover.
We, msiniambie kama namuona vile.
Kama ulikuwepo, nakwambia unajua bonge la bwana kwanza mtu nakwambia. Alafu nakwambia
Mwaka huu tunapanda ndege.
kaka anapenda shoga yangu asiende Mlimani City. Shoga anakuchukulia nini? Kunaambia lete nguo duka kubwa shoga, nikaingia na ataletea nguo hizo shoga yangu, kaambia usahau na City vimili vyetu wenyewe tunalingana pambe.
Subiri kwanza mimi niulize. Ha, shoga yetu wewe mume wako ana nini?
Bibi wewe, makubwa tena makubwa makubwa.
Makubwa?
Yaani kakaangu ndo kayataka yote haya. Si kuna kipo kijana dume hivi fulani kinakaa pale maeneo hapa hapa tu karibu na hapa nyumbani.
Kipi hicho? Mnielekeze vizuri kwanza, sijakipata.
Mama.
Kipo kifupi fupi kibonge kibonge kina tumbo hivi. Sasa kikanipigia simu bibi wewe, kama kawaida yangu.
Kitumbo.
Najua tena. Nikamwambia nakuja, pesa ipo. Si nimeenda. Bibi wewe ile natia tu mguu kaka huyo.
Mtume.
Mama.
Sijui hata aliambwa na nani bibi wewe. Mara kikirikiri kavuta nje. Namuona sijui shehe yule kaandika kwenye kibusati. Ndoa ikapita bibi wewe.
Bibi wewe umekamatiwa.
Kwa hiyo ndio ya mkeka. Pole.
Yangu.
Pole shughuli kakako mimi anankela yule. Ndo kafanya yote hayo ujue yule kaka mimi namuona mkorofi yule.
Yeye mwenyewe mshenzi kama nini? Mara kibao anakoswa koswa. Hey. Hey.
Lakini yatamkuta tu.
Aje. Yatamkuta.
Achaneni nayo kwanza. Haya vipi, kuna mambo gani huko tena mapya?
Shogangu mambo ya moto moto. Yaani hapa hivi unatuona kwanza hivi umetuona? Tumeitwa huko shogangu, kuna bonge la out wameandaa party huko shogangu.
We,
Hapa
Tutakwenda usije.
mnataka mwende mniache?
tumekupata wewe.
Wewe tu shogangu.
Hapa hakuna kuniacha. Hivi tunavyoongea hapa, tunaondoka wote. Mambo huko.
Njoo baba, hapo hapo. Ni vizuri sana nilivyokuona.
Sasa ya nini kuzalilishana majiani basi?
Wapi? Wewe ungekuwa mama kweli ungezileta zile pesa kwangu. Mimi nakuzalisha barabarani?
Tatizo lako wewe tamaa.
Nikujazie enzi. Nikujazie enzi. Lakini umejifanya mjanja, unanikwepa kwepa. Leo nataka pesa yangu. Unazitoa zitoi.
Sema wewe tatizo lako tamaa. Bora yule KIPUREPURE mwenzio 2000 tu anakubali mzigo, lakini wewe sasa.
Oh, mimi si KIPUREPURE kama umemzoea yeye, si mimi.
Ha nini?
Naomba pesa yangu. Tena hapa nitaka na kujazia watu sasa hivi.
Sasa sasa basi punguza hiyo.
Naomba tulia.
Njiani hapa.
We, njiani wapi? Naomba pesa yangu. Tena nataka kusearch, sogea. Simu nabeba hilo la mwanzo. Hemu.
Mimi wazimu wewe. Wewe umesikia hapa mimi nimefungua nini ya vikoba mimi au? Eh? Hawa nani wameweza kufanya nini hapa?
Tumekuja kufanya nini? Tumemfuata mke wako.
Mpata mshike adabu zenu hapa, msijaita watu, msipokee wageni, msije na visura vyenu vibaya vile pauka hivyo.
Wewe visura vibaya hivyo babu wewe vipi? Unatuona kwanza watoto tulivyokuwa wazuri.
Kwanza wewe baba samahani.
Tuone.
Hivi wewe mkeo hakukwambia kama ana marafiki?
Wazuri
Hakukwambia kama ana mashoga huyo?
Wewe ondoa paka wako, msitaki kelele hapo, unasikia? Ondoa
Sio paka.
Sema shoga yangu.
Hey.
Makubwa.
Mimi hamnijui, mimi sijezi.
Mungu wangu.
Kubeba vipi?
Mimi nimelala ndani sina raha, naletea watu wako na
No, umeanza bwana. Wewe huoni wageni hapa?
wageni? Wageni? Unazungumza wageni hapa, mimi nawajua. Umeniambia kama kuna wageni?
Bibi wewe, kwa hiyo.
Kweli kwenye mapenzi hakuna komando, ila so kila siku kula msoto.
Sana kupenda ndo ufanye nilie, yameshanichosha ni
Hivyo kunitia aibu mbele ya marafiki zangu hapa kweli? Watu wanatoka huko kwa upande wote, tunakuja hapa tunakaa tunapiga story, unakuja unaanza kuwafukuza, unamtia aibu. Shida yangu mimi nikiwa kazi kwa rafiki zangu, Wewe kwenda kunitia aibu, alafu unasema tunakuwekea kelele. Wewe kilichokufanya wewe utoke huko ndani uje hapa nje kitu gani?
Nakutia aibu, nakutia aibu wewe kwako hapa. Mimi nilikuwa nataka wageni hapa. Walikuja wageni walipokuja uliniambia mimi. Mimi nimelala zangu ndani mnanifanyia kelele kwani baba hapa?
Kelele ulitumwa utoke ndani uje nje, ulitumwa? Mimi nimekaa hapa na rafiki zangu tunapiga story wenyewe, tunacheka mambo yetu, unakuja huko unasema eti tunakuwekea kelele. Mpaka umeamua kuwafukuza rafiki zangu, unategemea nini?
Sasa nisikilize. Mimi ndio nishafukuza. Ndio nishatimua wote. Na kama una shida nao sana wafuate huko huko, kwani mimi nilikuita? Wewe mwenyewe si ulikuja kwa kelele chako hapa.
Muone huna haya, mwanaume ovyo, hujielewi, aibu tupu, unajitaka kuolewa na wewe. Kwenda mwenyewe. Na nasikiliza nikwambie, nitakuonesha. Nakwambia nitakuonesha.
Toka wewe, kwani Umekuja mwenyewe na njaa zako na kakako.
Nipishe. Nakwambia nitakuonesha, nitakuonesha wewe mwanaume wewe. Subiri.
Wewe tulia babu, nakuzingua. Unatulia utulii.
Hizo pesa za mama muuza sasa.
Mama muuza na mimi mama muuza. Wewe hujui kulipa madeni babu.
Kipurepure.
Kwa hiyo
tena basi kinachofuata pesa zangu utazileta shamba simu, maana nilikuwa sina simu mjini, mtu mzuri kama mimi. Tena basi ama zako ama zangu, usipozileta pesa zangu utanijua kiunani zaidi.
Sasa basi hiyo simu tutawasiliana vipi mimi na wewe?
Sasa mwanzo ulikuwa unanipigia simu mimi? Ulikuwa unanipigia simu?
Mimi michongo ya pesa nitapata wapi basi?
Utajua unapoipataga. Yaani sikupi, sikupi na sikupi tena. Ama zako ama zangu. Pesa zangu zilizobaki naomba niletee. Kama umemzaa kipurepure ni yeye, si mimi. Mimi ni D, yule kipurepure.
Basi D.
We, shindwa koko.
Sharibu kila kitu. Yaani tangu nipo kule kimoyo kinansuta, hiyo njia usipite, hiyo njia usipite. Sema.
Wewe. Oya, tulia.
Amra vipi?
Hapana cha mrama bana. Oya mdogo wangu umefanya nini?
Kwani mke wangu anatoka wapi? Maana mimi nikamwambia hapa nishachoka kumtafuta, nimerudi ndani. Na mimi nilichomwambia kwamba mke wangu usiondoke kabla hujaniambia.
Mbona sielewi babu, mbona mnachanganya mafaili oya? Simzingue babu, nitakuzingua ni oya, mbona mnachanganya? Mara ukaniambia hivi wewe ukatoka kwako umefukuza, mara nikaenda huyo ananiambia oya.
Nisikilize Bamramu. Mimi tangu siku ile uliponikabidhi huyu mke, mimi nikamwambia tumekaa ndani vizuri tu. Nikamwambia bwana tupendane. Yalopita ashapita, tuanzishe maisha, tuone namna gani tunajenga maisha. Lakini ile swala haliafiki kabisa, ndo hasira zake katoka, sijui atakenda wapi. Hapa ndo nashangaa narudi na wewe.
Kaka, sio kweli. Yaani vile nilivyokuambia mimi ndo alichokifanya huyu, kaamua kunifukuza hapa na kaniambia nisirudi tena.
Oya sikia. Nikwambia vipi siku ya sherehe?
Nisirudi nyumbani.
Wewe unafanya nini kwa mumeo?
Lakini yeye kaka mimi kanifukuza.
Bamramu basi bwana. Kwa leo ya kwanza nakuomba tumsamehe.
Ya mafagio sasa hivi. Umeelewa?
Bado nampenda na nini, msamehe. Nakuomba sana bwana. Lakini hakikisha usirejee tena. Hakikisha usirejee tena, haya mambo hayatakiwi hivi.
Chega, sikia sasa. Mshikaji mimi namkubali kinyama. Yaani huyu ndo mramu wa kweli. Ushafahamu?
Ndio sawa.
Sasa basi. Hebu nisikilize babu we. Mimi nakujua wewe ushato na vijora vyako vile ambavyo visivyojielewa. Unataka kurandaranda mitaani, si ndivyo? Nyumba hii hapo natakiwa utulie ndani. Wewe vipi wewe kidegeo pepo nini wewe? Nisije nikasikia tena. Umeelewa? Bamramu.
Hamna tatizo bwana, hii utapata mambo yetu bwana. Asante bwana Mramu, karibu bwana.
Unaona ndo Mramu. Oya. Ili tala umo umpikie Mramu. Oya baadaye mwanangu.
Karibu sana.
Ovyo. Ovyo.
Meno Bakari na bado.
Juma, nilikuwa nakutafuta sana tokea asubuhi. Sasa nilikuwa namuulizia Kipurepure. Hivi umemwonea wapi Kipurepure?
Hivi wewe ni mgeni hapa mtaani, ndo kwanza umekuja leo mwenzetu, huna taarifa?
Taarifa nini tena? Mbona unataka kunipa mambo mapya?
Kipurepure uko kwa mume.
Hivi wewe una uhakika unachosema? Unajua fika kama kipurepure ni cha wote, ukitaka tu muda wote unakipata. Haya, toka lini na ndoa yule? Usitaki kunichekesha sasa hivi na kitu ambacho wala hakicheki. Sasa nisikilize, fanya maarifa kipurepure nimpate.
Usitaki kunichekesha mimi. Hivi wewe ukikaa kipurepure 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 kipurepure, si wengine hutuoni au hatueleweki?
Hivi watu kama nyinyi tunawataka nini? Kwa sababu nyinyi mnakuwa mnapilika nyingi, oh, sijui vipi vipi. Mnakuwa sisi hatuwawezi watu kama nyinyi. Bora ni kipurepure. Unajua kipurepure ukimtaka muda wowote ule unampata, lakini watu kama nyinyi hatuwawezi. Ndio maana sisi tunamnang'ania kipurepure.
Una mada bwana, mkono mtupu urambu. Haya, nitakusaidia. Utanipa shilingi ngapi?
Nitakufanyia maarifa, tuongea kwenye simu.
Kwanza babu we. Tena ukiniandalia zawadi uniandalia uhakika. Juzi tu tumeenda kwa mumewe katufukuza na makwaju hayo. Sina hamu. Sijui kaolewa na jeshi, sijui jambazi. Kwa akili kichwani mwako. Mkono mtupu wa urambwi.
Basi usijali, nitakuletea ndizi kama kawaida yetu, sawa?
Ulipoolewa ni humo.
Ah.
Kwa nisubiri. Niingie dakika mbili tunakuletea.
Bila usichelewe.
Wewe tulia.
Mimi nakuaminia.
Hakuna kulala, hakuna kulala. Leo hakuna kulala, hakuna kulala. Hakuna kulala, hakuna kulala. Leo hakuna kulala.
Kulikoni tena? Kulikoni tena?
Mapenzi si hela, mapenzi ni stress. Unamwita dia wenzako anamwita guest. Ndo utajua kuna kukopi kupesti, kuliko upenzi ni bora tuwe mabesti. Karia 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 ko mwenzako
Vipi?
Safi kabisa.
Salama lakini?
Salama.
Usalama upo?
Au salama upo mbona hapo mzee?
Upo kwenye maeneo yetu.
Tupo tunalinda mtaa.
Nani ilikuwaje ukamleta mpaka nyumbani?
Mama, sina muda. Fanya nikupeleke. Mume unamjua mzee mwanangu.
Basi subiri mimi.
Haina haja, achana nayo.
Ehe, mnakwenda wapi? Mnakwenda wapi? Wewe si nikukataza kuja huko? Kilichokuleta nini? Sasa nyie mkiambiwa kwa mdomo mtupu hamuelewi. Shenzi we. Na siku ya pili njoo tena. Pumbavu, subirini huko huko sio huku.
Unasema
Nimekuja mzee na tatizo kidogo limetokezea. Unajua sema mambo yetu, katika mambo yetu kwa kuzunguka zunguka bwana, mimi nimeshaoa.
Umeshaoa?
Ndio.
Umeoa, mbona hiyo sherehe hatujaisikia sisi hapa? Au ndio kawaida yetu sisi ndio tunavyoambizana kuhusu habari ya shughuli?
Hamna, kwa sababu mimi kuna mwanamke mmoja pale nilizungumza naye, mwisho wa siku akanivamia na kaka yake akaniozesha hapo hapo ya mke.
Bakari, anayozungumza hiyo kweli?
Ndio. Na sasa hivi mwanamke yupo nyumbani kule nakokaa.
Sasa nakwambia hivi, haya mimi niliyaona zamani, na haya matatizo haya niliwahi kukwambia Bakari, tulia tulia, mji hauraha. Umeenda kuyachomoa mambo yaliyokuwa hata hayatuhusu. Ndio desturi zetu sisi, ndio tunavyoana hivyo, kukamatiana. Ushakwenda kutafuta janga, sasa unakuja hapa, baba nimeoa. Sasa nikufanye nini? Tumkubali tu, wakati kushaoa ndio kushaoa.
Hilo baba lisikushughulishe kwa sababu wewe mwanamke yenyewe mimi simtaki. Yaani fahamu. Mimi moja kujulisha tu kama usikasikia kwa watu. Mimi nikirudi nampa talaka yake namwacha.
Humtaki hujaoa au humtaki kushaoa?
Nishaoa lakini ndo namuacha.
Sasa hilo ndo lishapita hili. Kwa sababu ndoa zinakuwa zinaandikwa mbinguni, na kama ndoa hazijaandikwa mbinguni usengeoa, na mpaka kufikia kuoa wewe tayari ndoa tayari zishapangwa mbinguni na huna ruksa tena ya kumuoa mpaka kutokezee tatizo. Sio kwamba ni ngoma ya Kimakonde ile kwamba wewe kishafika siku wewe ufanye unalotaka mwenyewe. Hii si tabia nzuri Bakari. Wakati ndoa ushaoa, huyu tayari anakuwa ndio mkeo.
Tatizo baba, huyo mwanamke hujamjua. Huyo mwanamke matata sana. Mtaa mzima watu kila mmoja kashapiga. Kaka kama mnazi wa njiani, kila anayepita na ugonga gonga. Kweli mimi leo ndo niangukie jumba bovu.
Ni kweli mimi simjui kwa sababu wewe ndio unimjua, maana ndio ashakukuta. Unanifahamu eh? Na kama ulijua ni hayo kwamba ule ni mtu wa njiani kila mtu anagonga, iwe ilikuwa haina haja ya kukaa naye mtu kama huyo. Wewe ulikuwa unajiepusha naye, lakini ulikuwa naye karibu. Kwa maana hiyo wewe mwenyewe ndio uliyemkubali. Kwa hiyo huyu hakuepuki, ndiye utakaye kuwa naye kwa muda huu. Mimi sina tena la kukwambia isipokuwa hapa mimi ninachotaka uniletee mkwe wangu nimuone. Hichi tu ndio ninachokitaka.
Kwa hiyo hili umeridhika nalo?
Na wewe umeridhika nalo kwa sababu mpaka kufika kuoa wewe tayari hukuridhika nalo.
Kipurepure.
Habari ndio hiyo.
Haya, kwa sababu ndio ushaamua.
Kila jambo lina mwisho wake.
Mnatafuta mazonge alafu mnakuja kujikwamua, mtajikwamua wapi wakati kushafuata?
Maisha yanabadilika.
Wewe mwanamke wewe.
Yaani uishi makelele tu.
Makelele ya nini? Kwani hapa nimepiga kelele gani?
Haya nini tena?
Sasa nisikilize. Jana nilienda kwa mzee. Akataka akakuone. Sasa kesho tukijaliwa tunakwenda zetu kwa mzee. Sasa ole wako, ole wako. Tufike kwa mzee uanze kuropokwa.
Na wewe ole wako ufike huko uanze kunikataa kama sio mkeo.
Kitizame una hamu ya kuamke. Pure pure. Sasa nifike huko uje ukaniropokee mie, mzee aje kunitukana ndo utanijua. Nimekuletea mtu wako.
Mtu wangu mie? We Bakari, mbona unakuwa una kauli mbovu wewe? Mtu wangu mie au mkeo huyu? Hebu rekebisha kauli. We unakuwa hupei. Sasa hivi wewe kushakuwa ni mtu mzima. Nimekwambia baada ya kushakuwa niletee mkwe wangu nimuone. Unaenda kuniambia mtu wako huyo hapo. Mimi mtu wangu huyu au mkeo wewe huyu? Yale mawazo ya kitoto achana nayo. Unanielewa vizuri lakini?
Wewe baba unajua wewe hao kaka zako walivyonipiga. Mimi umenipiga nataka kunivunja bwana, alafu tena hapa ndo pana nini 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 bwana.
Sasa akupiga kitu gani tena? Kwa sababu haiwezekani kwamba shemegi yako akupige halafu baadaye akupe na mdogo wao. Hili halipo hili. Itakuwa wewe umezungumza kauli mbaya kwa sababu nakujua mwanangu wewe kwa maneno yaliokuwa hayana maana. Hujui mkubwa wala hujui mdogo. Mie sitaki tabia hii. Huyu ni mkeo, sio mtu wangu mie. Mie huyu ni mkwe wangu. Unanifahamu vizuri lakini?
Ni kweli baba, toka tunatoka huko nyumbani amekuwa akinisimanga tu njia nzima mpaka watu wote wanatushangaa si mpaka tunafika hapa.
Kwanza ogo la nini? Kwani mambo useme
au? Hamkuja kugombana hapa. Asiongee vipi? Sasa kama mlikuwa mnatukana na majani asizungumze? Eh? Wewe ndio unatakiwa kwamba umrekebishe, sio yeye akurekebishe wewe. Sasa yeye vizuri mimi alivyoniambia, hii si tabia nzuri kwa mkeo. Penye tatizo unatakiwa umwite ndani, umueleweshe, mke wangu si tabia nzuri, na yeye akuweke sawa. Hapa ndio maelewano yatakapokubaliana. Lakini kama itakuwa nyinyi mnavutana, hamufiki hata mwezi, mtaachana. Na hili si jambo zuri. Mtawapa watu maneno bure. Kwa hiyo hii tabia hii Bakari, sasa hivi kushakuwa ni mtu mzima tayari, kushakuwa una mke, achana naye.
Baba unampa bichwa hivyo, atakuja hapa na kesi za uongo huyo.
Sio kumpa bichwa, mimi nakufahamisheni nyote na mnanifahamu. Sasa mama, ninachokwambia hapa ndio nyumbani kwao Bakari. Hapa ndipo alipozaliwa na huyu mimi ni mwanangu. Ninachotaka mudumishe ndoa yenu. Penye tatizo mnafahamishana, mnaelewana, na ndipo mtafikia yale malengo ambayo mmejitarajia baadaye. Lakini ikitokezea hitilafu ya kutoleana maneno ambayo tayari mnashindwa kurekebishana, usisite kuja kuniambia mimi. Huyu ni mwanangu, nimemzaa mwenyewe, najua nini nitamfanya.
Lakini nimesikia huko.
Mashangazi sijui anakunja kunja masanduku sijui nini. Asija akapewa mtu, nipewe mimi.
Upewe wewe, wewe ndio mwenyewe. Hivi Bakari, kabla hujaoa ulichangishwa begi ukasema uje upewe begi wewe? Wewe hata ukiona watu wamekaa changi, wametoa begi, ina maana hili begi ni la mwanamke. Mule muna nguo za wanawake, kanzu, mahafu na mambo mengine ambayo yanamhusu mwanamke. Mule hamna kanzu wala kofia yako wewe. Haya jinunulie mwenyewe. Hata watu wakichangisha na begi, basi ujue ni la mwanamke. Begi halikuhusu. Begi mpe mwenyewe mwanamke. Atajua mwenyewe jinsi gani ya kujipapatua.
Naangalia nini? Usinitizame.
Mwanangu, hili begi halimuhusu. Na hata ukilifungua begi, muna mapambo yako matupu, yeye amuhusu. Au utavaa kanzu wewe? Wewe utavaa kanzu wewe mwanamke? Kuwa na akili Bakari. Mwanangu, habari ndio hiyo.
Sawa babangu, mimi nimekuelewa, hamna shida kwa hilo.
Mimi nashukuru kwamba mmenifahamu, lakini chengine mama ninachokwambieni, nadhani kabla ya kuoana, sijui kama mshawahi kukutana huko kabla ya ndoa. Kwa hiyo yale matatizo yote ambayo yalikuwa yanatokezea nyuma, naomba uyawache kwa sasa. Ishi na mume wako. Unanifahamu eh? Uwe mpole, umsikilize mume wako nini atakwambia, umrekebishie. Usiwe juu. Ukiwa moto wewe, na yeye atakuwa moto, itakuwa hapana ndoa. Sawa? Lakini ikibidi likitokezea kubwa zaidi ambalo litakuwa linakushindeni, msije mkachukua maamuzi yenu wenyewe, na kuomba unipe taarifa. Sawa? Haya, kwa hiyo karibuni, hapa ndio nyumbani.
Au unaona wanawake wote wanaopita njiani saizi yenu?
Ukiona umesimamishwa, ukiona mtu kakuita ujue ana shida huyo. Na ni mtu anaitikia anakataa liloitiwa, hakatai wito.
Kwa kila mwanamke unamuona njiani anapita, ukaona ndo wale wale. Mimi sina desturi hiyo. Kwanza hauna hata vigezo vyangu.
Kweli mama. Mimi bwana nimetoka zangu kule tangu kule na kufukuzia na kufuata tu kwa sababu nimeona una vitu ambavyo vinanifaa kwa kazi yangu.
Makubwa leo.
Kwanza nikutoe wasiwasi. Mimi bwana sikutaki kwamba labda kuna kimapenzi, kwa sababu najua hizo sengo zangu. Yaani fahamu utanihangaisha bure. Mimi bwana nina kazi yangu tu nataka ukanifanyie. Kule kwangu kule na kijana jike hivi kipurepure hicho. Kembamba kanyoka kama mswaki wa jite, alafu mweusi kama ukuta jikoni. Sasa kila siku anasimanga mie na kitumbo sijui nini, siwezi kumiliki piskali na sasa hivi similiki kweli. Sasa wewe kwa kazi yangu sasa wewe unanifaa. Nataka nikupange twende pale uwe kama mzigo wangu.
Pesa unayo au roporopo tu nyingi?
Mama, pesa zipo, usio na wasiwasi, mimi nitakupa.
Naomba kwanza ya kupoza roho yangu.
Ehe, lakini tu kile kinini leo kiniweke heshima. Nataka ukanipe heshima.
Hapa kaisha mwanamke wako.
Come on.
Kila jambo lina mwisho wake, kipurepure, maisha yanabadilika. Alikuwa moto usiozimika, maneno mengi kama hayana kikomo. Hakusikia wazazi wala jamii, akaona dunia ni mchezo tu. Marafiki wakamshangilia, njia mbaya wakaipa sifa, lakini mwisho wa kila safari ukweli hujitokeza wazi. Usidharau ushauri wa leo, kesho unaweza kuhitaji. Maisha hayacheki kila siku, yanafundisha kwa vitendo. Kipurepure, upepo ukibadilika,